Naamini kwamba tarehe 1 tunakwenda kucheza na Coastal Union.
Kwa hiyo hutaki kugusia chochote kuhusiana
No comment katika mwamuzi, sitaki kuzungumzia katika hilo.
performance ambayo imeonyeshwa na vijana wako, imekuridhisha?
Imeridhisha, niwapongeze vijana, wamecheza vizuri. Kimsingi vijana wamepambana. Dhamira ya timu, dhamira ya wachezaji, kuona namna ambavyo wanakuja kuchukua point tatu. Lakini siku zote tunasema kheri min Allah, shari min Allah. Inawezekana kwamba sisi tukawa na mipango yetu, lakini Mwenyezi Mungu pia akawa na mipango yake.
Kisugu, kabla ya mechi walikuwa wanasema mechi inaenda kuchezwa ni ya mtoto mjomba na shangazi. Kwa sare hii iliyotokea, unawaambia nini waliokuwa wanasema haya?
Mimi nafikiri wewe ndio unatakiwa uende ukawauliza, watakuwa na majibu sahihi. Aidha kama mjomba na shangazi walikuwa wanacheza. Mimi nikiwajibia nitakuwa nafanya makosa. Kwanza nimezungumza mimi. Waliozungumza ndio watafuteni waulizeni. Shida inaanzia kwenu nyinyi waandishi wa habari, hamtaki kusema ukweli. Laiti hao wanaozungumza hayo maneno mngekuwa mnajibu kwa usahihi na kwa data, kuona namna ambavyo Azam na Simba wanapokutana kwenye pichi nini kinatokea. Maana yake wasingejenga mazoea kuja kuzungumza hayo ambayo wanazungumza. Usaidieni mpira waandishi, semeni, msiingie katika propaganda ambazo hazina msingi wote kwenye football. Wewe mwandishi, nikuulize kwa namna ambavyo ulivyoona mechi ya Simba na Azam ilivyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazungumza naye, mechi imekwisha kwa suluhu. Mjomba na shangazi walikuwa wanacheza au timu za ushindani zilikuwa zinacheza?
Shida legend ndo alizungumza haya.
Nimekuuliza wewe mwandishi uliouliza swali, ulichoshuhudia ni kweli unathibitisha kwamba mjomba na mtoto walikuwa wanacheza au timu zenye upinzani zilikuwa zinacheza?
Nimeshuhudia Mzizima dabi.
Nimekuuliza so timu gani umeshuhudia? Nilichokuuliza mimi, dakika 90 zimekwisha, Wamba wamegawana point kwa maana ya Azam 1, Simba Sports 1. Wewe ulivyoshuhudia na utaalamu wako waandishi habari ulivyosomea, mjomba na shangazi walikuwa katika uwanja Benjamin Mkapa wanacheza?
Hawakuwepo.
Nendeni mkawaambie waache propaganda za kwenye mpira. Waandishi, usaidieni mpira wetu, semeni, acheni propaganda hizi. Takwimu ziko sahihi kati ya Azam na Simba Sports pindi anafanyaje tunapocheza. Ushindani wa kweli unafanyaje? Unakuwepo. Moja ya kumbukumbu, Simba na Azam ilimeshawahi kutokea. Boshen ilitengenezwa Dar es Salaam Africans na Azam katika uwanja huu ili Yanga afungwe, Simba asipate nafasi ya pili. Kweli sio kweli?
Sijui.
Tumekosa sisi kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi Mtwara. Nyinyi waandishi mlikuwepo. We mwandishi, mtu anakuambia tunakwenda kushuhudia mjomba na shangazi, wewe ulikubali? Acheni.
Shida legend aliyecheza kwenye hizi timu ndo alizungumza.
Acheni. Sisi kama Simba tunachukua nafasi hii, tunawapongeza wachezaji wetu. Tunajua dhamira na nia waje kupambana kupata pointi tatu, lakini kilichotokea kama mashabiki tunaendelea kuwaunga mkono. Tunajua ligi ni marathon, bado tunaendelea kupambana inshallah. Mwaka huu baya ubwela lazima kieleweke.
Mbona kama Kisugu umebadilika leo?
Nimekuwa mwekundu au mweupe?
Yaani kama vile umeamaki.
Sijamaki.
Matokeo kama hajakufurahisha.
Matokeo sisi tumekuja kwa dhamira kupata pointi tatu, lakini tumepata pointi moja, tumekubaliana ni moja ya matokeo ya nini? Ya football. This is football.
Mbona kama unamwachia nafasi mtani?
Hao ya kwako, ligi ni marathon. Sisi bado tunaendelea kupambana.
Mtani mbona kama akachekelea sana leo?
Wao lazima wachekelee. Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika imepata suluhu na klabu ndogo katika bara la Afrika. Si ni wakubwa.
Ibwe katamba sana.
Kwa hiyo mdogo akija akipata suluhu, mwingine lazima afurahi.
Ibwe katamba sana.
Mwache endelee kutamba. Ametupa pointi 4 mwaka huu.
Eh?
Mwache endelee kutamba, ametupa pointi 4 mwaka huu. Nani anabisha? Ametupa pointi 4, mwache atambe.
Anakuambia hii ndo Azam sasa.
Nimesema hivi, moja ya klabu mwaka huu tuchangia sisi pointi 4 ni Azam Football Club. Kama anatamba Shimuibo mwacheni atambwe. Inawezekana anatamba kwa sababu timu yake pendwa anaipenda imechangia pointi 4, mwacheni atambe.